Leo tumetembelewa na mgeni kutoka Bongo Movie actor. Ina maana yeye atajitambulisha kwa majina yake. Niambie mwanangu.
Poa sana.
Wapenzi wa wafuatiliaji wa Best Nasso TV wanataka kujua wewe ni nani?
Kwa majina naitwa Nispa Mohamed almaarufu kama Nis. Ni mwigizaji na ni model pia, video vixen.
Okay, Nis. Wengi walikuona kwenye video nyingi nyingi za wasanii masuperstar wa Tanzania kama video vixen. Lakini kitu gani ambacho kimekusukuma wewe mpaka kuhamia kwenye Bongo Movie?
Kitu kilichonisukuma kwanza, cha kwanza ni kuwaga napenda sana kuigiza. Sema ni kuwaga sijapata ile support ya watu wanaoigiza nini. So nikajikuta nimeingia kwenye video queen ili kutafuta njia ya kuigiza. Lakini kuigiza ndio ilikuwa ni ndoto yangu kubwa.
Kwa maana yake kwamba kimeanza ambacho ulikuwa ukitarajia, alafu ambacho unakitarajia ndio kimekuja mwishoni, si ndio maana yake? Aha, katika kuigiza na kufanya bongo nani kufanya video vixen, ni kitu gani ambacho kimekupa tension kubwa na kimekupa mafanikio makubwa?
Naweza nikasema ni video vixen kwa sababu ndio ilionifanya mpaka leo hii nimefika kwenye movie kupitia hiyo kazi.
Okay, kuna changamoto nyingi katika wadada wanapokuwa wanaingia katika sekta ya Bongo Movies, ndio? Na nafikiria mpaka sasa hivi upo kwenye mahusiano. Kuna scene ambayo umecheza tumeiona, scene ambayo umecheza mkiwa kwenye romantic. Hiyo scene haijakuletea shida wewe na mwenzako katika mahusiano?
Haijaniletea shida kwa sababu anajua anachokifanya. Anajua kabisa mtu ambaye na date naye ni msanii. Kwa hiyo inapotokea afu kitu kingine, yani mimi nikishatumiwa script huwa namtumia mpenzi wangu. Anambia bwana kuna scene hii na hii na hii tunafanyaje? Tuna discuss, ananiambia basi nenda kaue maana ni kazi kama kazi zingine. So
Okay. Katika Wallet Yangu ni script gani ambayo ilikupa shida ukiwa location?
Scene iliyonipa shida ni ile ya kumkemea Ken like toka bana sijui nini. Yaani wewe mwenyewe unavyoniona sauti yangu. Mimi kufoka siwezi. Kwa hiyo ilinipa shida sana sana sana. Naweza nikasema ndio ilikuwa sijui yani ile kumfokea mwanaume. Ilikuwa ni ngumu afu nilikuwa sijawazoea nini. Kwa hiyo ilikuwa inanipa ni ugumu sana.
Ni mahusiano gani ambayo uliwahi kuingia kwenye mahusiano mpaka ukajuta?
Niliwahi kuingia kwenye mahusiano na mwanaume ambaye alikuwa amenizidi kipato, afu kipindi hicho mimi nilikuwa sina pesa, yani nipo nipo tu. Alafu kitu kingine alikuwa ameshika sana dini. Kwa hiyo yani nilipokuwa natamani sana kushoot nini akaga ananizuia nini. Yani nilikuwa najisikia vibaya. In short yani nilijuta. Nikasema sasa kwa nini nimeingia kwenye haya mahusiano alafu yeye mwenyewe anajua kabisa mimi nilikuwa na shoot nini. Akanistopisha yani, kwa hiyo nilijutia.
Kati ya mwanaume mwenye upendo na hana pesa, alafu na kati ya mwanaume mwenye pesa na hana upendo, ni upi bora kwako hapo?
Kati ya mwanaume mwenye pesa ila hana upendo na mwanaume mwenye pesa na mwanaume ambaye hana pesa ila ana upendo.
Yeah.
Bora mwanaume ambaye ana upendo ila hana pesa.
Wapenzi wafuatiliaji wa Best Nasso TV, Nisi amechagua mwanaume ambaye mwenye upendo lakini hana pesa, lakini asikudhibiti katika
Kuigiza, tutatumia hela zangu.
nafasi mbili hizo ambazo umezielezea kwenye swali ambalo umelijibu. Shemeji yetu yupo katika upande gani? Je, yupo kwenye nafasi ya ana pesa ila hana upendo au ana upendo ila hana pesa?
Hapana. Bebi wangu ana pesa na ana upendo sana kwangu.
Kama ana pesa na upendo sana kwako, maana yake hachezi pati mbili.
Anacheza pati mbili, maana si ana pesa na ana upendo, na kuna mwenye upendo ila hana pesa. Kwa hiyo anacheza ana upendo na ana pesa.
Tukizungumzia game la Mwanza katika upande wa Bongo Movie ilikuwa limeshuka kutofautisha na kipindi cha nyuma, kipindi tunaangalia movie za Saladini. Lakini tangu umeachia Wallet Yangu, mwitikio umekuwa ni mkubwa, mapokezi ni makubwa. Nyie kama washiriki wa Wallet Yangu, mnawadhihirishia nini mashabiki katika kuinua game la Mwanza?
Kwanza mashabiki asanteni sana kwa support yenu, maana Wallet Yangu isingefika hapa bila nyie. Kitu kingine tunawaahidi kuwaletea vitu vilivyo bora. Tofauti na Wallet Yangu kuna movie nyingine na kuna series nyingine tena kali zaidi ya hii inakuja. Kwa hiyo tunahitaji support yenu sana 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 ili tuweze kuendeleza game mbele.
Wewe ni mdada gani ambaye ukipewa script ufanye naye unamwandafia?
Mimi sina mtu ambaye namwandafia, sijui namuogopa, sijui kwamba nikifanya kazi na huyu labda itakuwa hivi na hivi. Yaani mimi kama mimi, yoyote atakayekuja au atakayeletwa nifanye naye kazi na uwa naye. Kama hujatazama series yetu ya Wallet Yangu, hakikisha unaenda kuangalia YouTube, usubscribe, ushare na kulike. Jamani usisahau kuacha na comment.
Tamthilia nyingi zinafanya vizuri kupitia online. Tumeona tamthilia nyingi nyingi ambazo zinafanya vizuri Na pia kuna waigizaji ambao kwenye hizo tamthilia wanapitia changamoto tofauti tofauti, si ndio? Wanazielezea tunazisikia. Kuna nyie imeachia Wallet Yangu online, imefanya vizuri, mapokezi ni mazuri. Ni changamoto zipi ambazo mnazipitia?
Changamoto zipo, ila changamoto ya kwanza ni ile mfano kama unaenda sehemu mnakuwa mmeweka appointment, labda tunaenda kushoot sehemu fulani, alafu unafika ule muda wa kwenda kushoot, alafu huyo jamaa huyo mtu anakuzimia simu. Inakuwa tena ni changamoto, alafu tayari watu washafika location, tena kuanza kuandaa tena location nyingine, inakuwa inachukua muda au mnaweza mkagaili.
Wafuatiliaji wa Best Nasso TV, huyu ni mshiriki katika wale washiriki ambao wamecheza katika series ya Wallet Yangu, anaitwa Nis. Nis, hem sema neno moja.
Neno la kusema kwanza, kama hujaangalia series ya Wallet Yangu, nenda YouTube channel ya Kenny Yukis Films uweze kuona balaa ambayo tumeliweka huko. Maana walikuwa wanasema oh, Mwanza mwezi, sasa tumekuja ku take over Mwanza. Muone wasanii wa Wallet Yangu walivyoua. Jamani, msisahau kusubscribe, msisahau kushare na kutupa support. Tunawapenda sana sana sana.
Ciao.
Tukio ambalo siwezi kulisahau kipindi niko utotoni, nakumbuka kuna siku mama aliweka pesa kwenye pochi yake. Sasa mimi katika ile kupita pita, afu sina hela ya kapile, sijui unaelewa maana ya kapile. Kwa hiyo nikapita na ile hela ya mama nikijua kwamba hatofahamu, nikaenda nikanunulia mahitaji yangu. Niliporudi nikakuta mama anatafuta ile hela, yani amepanic, amejam. Sasa ikafika pale nikaanza kujiuliza mama nini tena sijui nini, nikaanza kumsaidia na mimi tena kutafuta ile hela. Mama anasema ah, humu ndani kuna wezi, na mimi tena nakandamizia pale pale. Yaani huyu mwizi leo atatufahamu sijui nini, yani tena ikiwezekana tumsomee dua kabisa. Basi kwa hiyo hiyo siku yani mpaka nakuja kukua hivi mkubwa na nakuja kugundua yani ile tukio ambalo nilifanya ile siku halikuwa tukio zuri na najisikia vibaya. Mama nisamee, usije ukanidai hiyo hela. Naitwa Nisi kutokea series ya Wallet Yangu, na kukumbusha wewe shabiki ambaye hujaangalia series yetu ya Wallet Yangu, inapatikana YouTube channel ya Kenny Yukis Films. Ukienda usisahau kusubscribe, kulike na kushare pamoja na kucomment ili tuzidi kwenda mbele.